Sahii kuna hii poll naenda kwa Kikuyu sasa. Kuna video moja au kuna picha moja na trend wa Kikuyu na trend nayo. Niseme kama picha mbili. Picha ya kwanza na ile barabara ya Afghanistan ambayo Simba wetu Wanga alipeleka Linda Wananchi, ina trend sana. Alafu nyingine na trend ni ile Wajaka walikuwa na mshale, wakachukua picha hiyo ya Wajaka kwa kubeba mshale na wakachukua picha wale jeshi wanapromitiwa ambao ni Wakale, wakaweka pamoja, wakasema Luo wanapewa mshale na rungu na panga kukatana, lakini Wakale wanapewa uniform na bunduki kulinda nchi. So wanasema nyinyi unaimba uko two term, uko kwa serikali, na vitu unapewa na wale ambao pia wanapewa uko kwa serikali ni vitu tofauti. So all and all, so hii pool inaenda kwa Kikuyu. Mtu naongea hivyo ni Kikuyu ambao wamekuwa kwa serikali muda gani? Muda wa Kikuyu wamekuwa kwa serikali imeshinda hata mwaka zangu kuzaliwa. Kama hajui hata opposition ni nini. Muda umekuwa kwa serikali ni muda ambao hata wenyewe hawajui opposition ni nini. 35 years uko kwa serikali. Kama jeshi inaandikwa, unaandikwa nyinyi wengi. Kama polisi inaandikwa, unaandika nyinyi wengi. Kama maendeleo unaletwa, naleta kwenyu wengi. Kama pesa inawekwa, naweka kwenyu nyingi. Umepata maendeleo wakati wa Kenya wengine wajui chochote. Hakuna katiba inaongoza pesa. Hakuna katiba inaongoza haki ya watu. Na nyinyi uko kwa serikali. Hiyo ni wakati katiba bado haijulikani ni nini. Watu bado wanatumia akili zao kuongoza nchi. Nyinyi uko kwa serikali. Wakati wengine wako kwa opposition wanakufa huko. Nyinyi uko kwa serikali, lakini nyinyi huoni. Sasa hii muda kidogo Wajaka wameingia kwa serikali tu, hata 2 years sijaisha. Inawauma. So hii 2 years Wajaka wameingia, Wajaka natakana wafanyiwe kila kitu sahihi kwa hii 2 years. Na nyinyi ambao iko 35 years zingine hujatekeleza. Lakini sasa wao nyinyi unaona si tutekeleze kwa hii 2 years. Ya pili tena, kwa hii nini ma PS ambao tuko nao wawili au watatu inawauma. Nyinyi mmekuwa na PS 24, 50, 60 kama Kenya patu huru, sasa hivi uko na 8. Bado hizo hawaumi, bado hizo bado unaona tu ni mzuri. Lakini yetu mbili hii tatu inawauma sana. Tena nafaa Wajaluo sasa wafanyie maendeleo kubwa kubwa kwa sababu kwa serikali. Na nyinyi mmekaa 35 years. Na hakuna mtu atawafukuza kwa sababu Gachagua ilipichiwa, ndio sasa inawauma, ndio sasa Wajaluo sasa wafanyie maendeleo. Haya, hii pool imeleta kwenu kwa Wakikuyu, correct ninyi one by one. Wakikuyu, Wakikuyu, nisikizeni. Nyinyi uko na PS, uko na CS, uko na magavana, uko na MP. Hakuna siku nilisikia Wakikuyu wakifungua live kuongea juu ya ama PS yao nini, ma CS yao na PS yao wamefanya nini, lakini watafungua live kuongea sana sana. Hao wanaongeanga juu ya Wanga na Mbadi na Kaluma, hao wana dress hao watatu sana sana, wanapenda kudress hao watatu sana, Wanga, Kaluma, hiyo ndio wanapenda kudress sana. So mimi nawauliza tu kwa roho safi, kwa roho safi, nyinyi pia ongea juu ya viongozi wenyu, kwa sababu wao pia wamechaguliwa kuongoza watu. Wachana viongozi wa Jaka. Barabara wa Jaka ni mbaya, barabara zenyu ni nzuri. Je, hiyo wakati wote nyinyi mlikuwa kwa serikali, haukujua Wajaka wako na barabara nafaa ijengwe? Haya, sasa hii nyinyi mnatuambia vile Wanga wetu ni mbaya, vile Oburu wetu ni mbaya kwa sababu wana support Ruto. Nyinyi utuambie uzuri ya Gachagua. Sasa Gachagua sasa ni malaika, Ruto ni shetani. So Gachagua sasa ni malaika, Wanga wetu ni shetani. So Gachagua sasa ni malaika, Oburu wetu ni shetani. Haiwezekani. Haiwezekani Wakikuyu. Kosoa viongozi wenyu, wachane na viongozi wetu. Yes, wachane na viongozi wetu. Kwa sababu hizi vitu mbili tatu viongozi wetu umepewa au wanafanya inawauma. Na nyinyi mmefanya hizi vitu almost 35 years. Eh? Nyinyi mmefanya hizi vitu almost 35 years. Nyinyi kwa nini basi kama nyinyi ni wangwana, kwa nini utetei wa Wajaluo basi? Wakuwe na hata ni nini IG ya polisi Kenya.
Wajaluo hawajawahi kuwa IG ya polisi Kenya. Si watetee basi wakuwe hata basi nini basi. Naita governor of bank, Central Bank. Hawajawahi kuwa mpaka Kenya upate uhuru. Hata mkubwa wa jeshi juzi juzi ndio Ruto aliwapea hapo. Na ukamkula pia ikaisha hivyo. Kuna vitu zingine au kuna ofisi zingine Wajaluo hawajawahi kanyaga. Na ni bado ni Wakenya wanalipa ushuru na wamesoma. Kwani wakubwa wa polisi au ni inspector wa polisi ni nyinyi pekee yenu unasomanga? Nyinyi pekee yenu unasomanga, Wajaluo wasomangi. Kwa nini vitu kama hizo tetei? Unatetea tuingize polisi tuache kubeana rungu. Sisi pia tunataka kukua president of the Central Bank au governor of Central Bank. Kwani hawajui kupiga hesabu? Kwani pesa yetu ya omena ifanyi kazi vizuri? Pesa zetu ya mbuta ifanyi kazi vizuri? Pesa zetu ya Lake Victoria haifanyi kazi vizuri? Je, zenyu za kahawa ndio mzuri, zenyu za maziwa ndio mzuri. Zenyu ndio cabbage na avocado ndio mzuri. Tuache ni kwa hivyo bwana. Kama ni kutetea, tetea kile kile unataka kutetea. Sasa hiyo unasema au unapewa jeshi unapewa nini? Sisi tunapenda taka tuagiwa kama Central Bank. Acheni ufala, nyani haoni kundule. Sasa nyinyi ndio unafaa kuwa mtu wa mwisho kulia about the government. Shame of you. Ndio maana Duale wanaita fisi. Ndio maana Duale anaita fisi.